Za sifa ni ibada ambazo zinamgusa Mungu, ndio ibada ambazo zinamfurahisha Mungu. Kwa Mungu amekuwa akitutendea, lakini yeye anachotaka kwetu ni sifa. Zaburi 33:1-3.
Mpigieni Bwana vigelegele.
Viko wapi hivyo vigelegele sasa? Kwa sababu haiwezi kaandikwa mpigieni alafu usifanye. Biblia imesema kila ukisoma hilo andiko ni lazima vigelegele vipigwe. Soma.
Mpigieni Bwana vigelegele,
Ehe.
enyi wenye haki.
Henyi mwenye haki yuko hapa?
Amen.
Mwenye haki yuko hapa? Mwenye haki ampigie Bwana vigelegele. Enyi wenye haki. Enyi wenye haki. Enyi wenye haki. Anasema mpigieni Bwana vigelegele, sio akio. Siku ukisikia nikwambia mnipigie vigelegele, we kimbia. Sasa mimi sistahili vigelegele. Biblia inasema mpigieni Bwana vigelegele. Enyi wakina nani?
Wenye haki.
Kwa hiyo wenye haki ndio Mungu anataka vigelegele vyao. Wenye haki ni watu waliookoka, si ndio? Wenye haki tumpigie Bwana vigelegele. Soma.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Wanyofu wa moyo, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Ehe.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi,
Vinubi viko wapi? Kuna vinubi hapa? Vinubi viko wapi? Havipo. Ngoja tupandishe hekalu, tutashusha hapa. Ehe.
kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
Kiko wapi hicho kinanda cha nyuzi 10? Mtumishi, kinanda cha nyuzi 10 si unavyo? Naomba nisikie hivyo vinanda vya nyuzi 10. Huku kuna 5 na huku kuna haya.
5.
Naomba nisikie. Naomba nisikie. Sikiliza. Ili ujue kwamba uliumbwa kwa ajili ya kumsifu Mungu, kila kitu ulichonacho, kila kiungo kwenye mwili wako kinamsifu Mungu. Kwa sababu huwezi ukamsifu kama hujasikia. Unasikia, una kinywa, unapiga kelele, una hivyo, mikono, miguu, unatakiwa kuruka. Ndio maana mimi narukaga sana hapa. Mtumishi ni mchungaji, lakini kuruka unajaribu, unashusha heshima yako. Heshima ipi? Wa kwanza, yani mimi na heshima kuliko Mungu. Eh? Ndio maana narukaga hapa, na ndio maana mchungaji aliniteua kuwa mchungaji msaidizi kijana, kwa sababu alijua hii madhabahu nitaruka. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Nyuzi 10. Mungu kila kiungo kwenye mwili wako inatakiwa kumsifu nani? Tuliumbwa ili kumsifu. Endelea.
Mwimbieni wimbo mpya.
Wimbo mpya uko wapi? Mungu anatakaga nyimbo mpya. Zenye, na kwenye nyimbo mpya ndio kuna kuaga na upako. Yaani Roho Mtakatifu anashuka kwenye nyimbo mpya. Kwa hiyo nyimbo mpya, mwimbieni Bwana nyimbo mpya. Daudi akasema lazima tumwimbie nyimbo mpya, kwa sababu tunapoimba katika roho, tunapokuwa katika roho, kuna nyimbo mpya zinashuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mama mkwe, tunataka nyimbo mpya. Nyimbo.
Mpya.
Soma.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Kwa ustadi mwimbieni wimbo mpya. Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya.
Shangwe.
Niliwahi kusema huyo mtu anayesema kwamba Kaloleti mnapiga kelele, mwambie hapa hatupigi kelele. Mungu anataka kwa sauti, sio sauti tu za shangwe. Na Yesu alishawaambia watu, kwa sababu Mafarisayo walimwambia wanyamazishe wanafunzi. Yesu akamwambia hawa wakinyamaza mawe. Kwa hiyo lazima kwa ustadi. Soma ustadi. Sasa ngapi tunasoma?
Watatu.
Soma.
Mwimbieni Bwana Wimbo mpya.
Mungu anataka wimbo mpya. Tafadhali tuwe tunamwimbia Mungu nyimbo mpya zenye upako. Pigeni kwa ustadi, kwa sauti za.
Yes. Shangwe.
So hauwezi ukamwimbia Mungu kwa sauti ya ulegevu legevu. Ukiwa na sauti lazima uitoe. Sauti za shangwe. Tafadhali, tafadhali. Ninakuomba mtu wa Mungu, ninakusihi katika jina kuu la Yesu. Wakati ukiwa na nguvu, toa hiyo sauti yako. Daudi alimwimbia Mungu sana wakati akiwa na nguvu. Ndio maana baadaye akasema, unikumbuke nguvu zangu zitakapopungua. Kwa sababu anajua kabisa kuna time nguvu zitapungua. Kwa hiyo wakati huu unapaswa sana kumwimbia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Kuna time nguvu zitapungua. Daudi alisema unikumbuke. Kwa hiyo alipokuwa kijana alikuwa anaimba, anamsifu Mungu, anajiachia pamoja na cheo chake, hakujali cheo. Unajua kuna mtu anaweza kukuta anaimba, anapiga makofi, mshukuruni Bwana. Sasa tunashindwa kuelewa. Natoka paza sauti, piga makofi kwa nguvu. Sasa utakapokuwa mzee sasa hivi unapiga wakati bado una nguvu hivi. Ukiwa nguvu zako zikipunguka itakuwaje? Sasa hivi ndio unatakiwa kuruka. Yaani unaruka kweli kweli. Kwa sababu kwanza uruki kwa ajili ya mtu, unaruka kwa ajili ya Bwana. Unajua Daudi alipocheza mpaka lile vazi la kifalme likadondoka, kuna mtu alimcheka akamshangaa, akamwona. Na yeye Daudi akamshangaa pia. Akamwambia wewe vipi? Kwa sababu anajua amchezei mwanadamu, anamchezea Mungu aliyemuumba.